Safi kabisa, ni matumaini yangu kwamba watazamaji wetu mupo salama. Wikendi yenu ya kwanza kabisa mwaka 2024 Januari imekuwa ya kufana. Sasa ni wakati ambao nataka niweze kukupasha. Karibu tafadhali, nikope lako sikio tuweze kusonga mbele. Mwaka 2024 Wakenya wameweza kuamua kwamba ni kuambia serikali ukweli, na hata nimeweza kuona kanisa nazo zimeweza kujitokeza kuambia serikali ukweli wa mambo kwamba mambo si mazuri hapa nchini. Nimeweza kuona Reverend Dr. Timothy Ndambuki wa kanisa la ABC Church hapa nchini akijitokeza na kuweza kumwambia Bwana William Samoei Ruto kwamba mambo si mazuri katika taifa la Kenya, mambo si mazuri kwa Wakenya pamoja na wawekezaji. Pastor Reverend Dr. Timothy Ndambuki ameweza kuomba mahakama iweze kusimama imara na iwe mahakama. Ameweza kuomba parliament iweze kusimama iwe parliament, iachwe ama iache kubebabebwa na upepo na serikali. Na ni vigumu tena zaidi kuweza kuona makanisa ambayo yanajitokeza kuambia serikali ukweli. Lakini sasa hivi makanisa haya yameweza kuamua kwamba liwe liwalo, ni heri viongozi hawa waweze kuambiwa ukweli kwamba hapa hamfanyi vizuri, hapa mnafanya vibaya. Vile vile Wakenya wameweza kusema kwamba 2024 ni mwaka wa kuambia serikali ukweli iweze kujipanga. Isipojipanga mwaka huu utaweza kudetermine ni kipi ambacho kitakuja kutendeka mwaka 2027 kipindi cha uchaguzi, kwa sababu mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kuweza kuamua iwapo Bwana Ruto ataweza kusalia mamlakani ama ataweza kuenda nyumbani 2027 kipindi cha uchaguzi.
Tumefinywa sana, hata wawekezaji kutoka nje hawatakuja. Tunataka balance, na mwaka huu wa 2024 tunatarajia kuona parliament ikiwa parliament. Tunahitaji kuona judiciary ikiwa judiciary. Tunataka kuona executive ikiwa executive. Endapo sisi kama viongozi na raia wa Kenya tunataka kupata mwaka ambao unaleta manufaa kwa kila mmoja. Na hiyo ndiyo njia ya kipekee, na hiyo ndiyo njia ya kipekee ya kuleta umoja na uwiano and justice for all of us. Si ni sawa? Tungetaka 2024 na wale ambao wanakusanya ushuru, kuna wale wanakusanya wanajua ugumu wake, na kuna wale wa kutumia. Wale watu wabaya Kenya ni wale watu wa kutumia hela za ambazo zimekusanywa za kodi kwa sababu ya ufisadi. Ya? Kila mahali ukienda, we toa kitu kidogo, hii fanya hii, hii fanya hii. Na kila mahali pesa ya serikali ikiingia, kitu cha shilingi 200 wanaandika 1000. Sasa huo uchumi utakuwa namna gani? Na endapo services za serikali hazitatufikia. Tunaomba mwaka huu hata kwa hayo magumu, hayo mabaya yote tuliyopitia, rais asimame katikati na aone ni jinsi gani atapigana na hawa ili waweze kupatia wanabiashara afueni, kwa sababu tusipofanya kazi sisi wenyewe na kuproduce, hatutasimamisha uchumi wetu.
Jinsi ambavyo umeweza kusikia pastor ameweza kuamua ni heri aambie Bwana Ruto ukweli. Hamna kufichana hapa hivi. There is no way unaweza ukaoppress, ukaweza ukawafinya Wakenya then you expect Wakenya waweze kukupenda. Pastor, kwa bahati mzuri umeweza kusikia pastor amesema kwamba Kenyans are oppressed. Yani wameweza kufinywa na hali ya uchumi hapa nchini. Wameweza kufinywa na state of unemployment katika taifa la Kenya. Na kipindi ambapo Wakenya wameweza kufinywa na hali ya uchumi, wameweza kufinywa na state of unemployment, what do you expect? Wengine ni kuweza kusongwa na mawazo, wanapata magonjwa, wengine kuweza kuaga dunia. Anyway, kabla hatujaweza kuzungumza mengi tena zaidi, ambayo pastor ameweza kuyazungumza hapo, tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja mbili, uweze kupiga subscription, ulike video. Ukisha like mtazamaji wangu, bonyeza kengele, alafu share kuelekea kwa group moja mbili tatu, ili Wakenya waweze kupata yale ambayo yameweza kujiri. Welcome, then we go ahead. Unajua katika uchaguzi wa mwaka 2022 makanisa mengi hapa nchini yaliweza kuhadaiwa na William Samoei Ruto kutokana na ile sadaka ambayo alikuwa anaichukua kule kanisani, so wakaweza kumuunga mkono. Lakini sasa hivi ni kitendo kizuri na bahati nzuri kuweza kuona makanisa yameanza kufumbuka, yameanza kuona mwanga na kuona kwamba huyu mtu asipokazwa, asipoonyeshwa hapa mnatenda vibaya, hawezi akawafanyia Wakenya kazi. Pastor ameweza kuzungumza mambo ambayo ni matatu hapo ya muhimu kabisa. Jambo la kwanza ambalo pastor ameweza kuzungumza ni overtaxation. Huwezi uka overtax wa Kenya uexpect kwamba waweze kuishi maisha mazuri. You are oppressing Kenyans. Serikali hii ilipoweza kuingia mamlakani iliweza kuleta kitu ambacho kinaitwa overtaxation. VAT wakaongeza, housing levy ikaongezwa, gross turnover tax ikaletwa. So hii gross turnover ilipoweza kuletwa imefanya businesses zimeweza kufungwa, imefanya investors kuweza kurun away from Kenya, imefanya hii gross tax, gross turnover tax imeweza kufanya investors kukataa kukuja katika taifa la Kenya kufungua biashara. I think uliweza kumsikia pastor akisema kwamba high taxation haiwezi karuhusu investors kuingia katika taifa la Kenya. So what pastor is demanding from William Ruto is that William Ruto apunguze tax ambayo ameweza kuileta hapa nchini, tax kubwa. I think kama wewe ni mtu ambaye anafuatilia siasa za Kenya, hata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kusema kwamba ataleta maandamano hapa nchini iwapo Bwana Ruto hataweza kupunguza tax ambazo ameweza kuleta hapa nchini. Ameweza kuleta punitive policies ambazo zinawaumiza Wakenya hapa nchini. So zile tax ndizo pastor anataka ziweze kupunguzwa. VAT ipunguzwe ili mafuta yaweze kuwa ya chini. Aya, housing levy ipunguzwe ili Wakenya waache kulalamika. Unanielewa? So swala la kwanza ambalo pastor ameweza kuzungumza ni overtaxation ambayo imeweza kufanya investors kutoroka kutoka taifa la Kenya. Kama ulikuwa keen mtazamaji wangu, swala la pili uliweza kusikia pastor akizungumzia masuala na corruption katika taifa la Kenya. Unapata kwamba KRA inakusanya ushuru ambao unahitajika kuweza kufanya kazi katika taifa la Kenya. Ushuru ule haufanyi kazi vizuri. Unakuta kwamba kipindi ambapo afisi fulani imeweza kupewa pesa za kuweza kufanya maendeleo, zile pesa zinapotea. Unakuta kwamba katika afisi wanafanya kitu ambacho kinaitwa corruption. Mfano, wananunua kalamu ya 100, wanaandika eti kwamba kalamu ile iliweza kununuliwa 1000. Wananunua kikombe cha 200, wanaandika kwamba waliweza kununua shilingi 2000. So hiyo ndio ile corruption ambayo pastor ameweza kusema kwamba mwaka huu, mwaka 2024, corruption inafaa kuisha katika utawala wa Bwana Ruto. Na ili taifa la Kenya liweze kupiga hatua kwenye maendeleo, lazima corruption iweze kuisha. Lakini inaonekana kwamba katika utawala wa Bwana Ruto corruption imeweza kukita mizizi. Angalia juzi tuliweza kuona kesi ya Henry Rotich aliyekuwa alikuwa anaitwa Henry ama Hillary, Henry Rotich aliyekuwa waziri wa fedha kipindi cha Uhuru Kenyatta, aliyeweza kupotea na pesa za Kimwarer and Arror, pesa ambazo zilikuwa zinataka kuunda miradi ambayo itaweza kuwafaidi wa Kenya, shilingi bilioni 66. Lakini kutokana na kwamba wanajuana na viongozi serikalini, kesi yake iliweza kuisha. Hii ndio ile corruption ambayo pastor ameweza kuzungumzia hapa. Corruption iweze kuisha katika taifa la Kenya ili taifa hili liweze kupiga hatua mbele. Swala la tatu ambalo uliweza kusikia Pastor Reverend Timothy Ndambuki aliweza kuzungumzia wa kanisa la ABC hapa nchini, aliweza kusema kwamba tunataka mwaka huu, mwaka 2024, parliament ibaki kuwa parliament, sio parliament ambayo inanunuliwa kuweza kupitisha bajeti ambayo itawaumiza Wakenya. Parliament iweze kubaki parliament, parliament ambayo inakubali policies ambazo ni nzuri, ambazo zitakuja kuwasaidia Wakenya, wala sio kupitisha policies ambazo zitakuja kuwaumiza Wakenya. Lakini sasa parliament ya sasa hivi ni parliament ambayo inabebwa, ni parliament ambayo inanunuliwa, kitu ambacho pastor ameweza kukataa. Angalia kama kipindi walipokuwa wanapitisha ile bajeti ya last ya 2023, wabunge waliweza kununuliwa, wakapewa pesa, wakapewa handouts, wakapitisha bajeti ya 2023 wakiwa wanajua kwamba bajeti hii itakuja kumfanya Mkenya kukuwa oppressed, kufinywa tena zaidi, lakini kutokana na wao waliweza kupewa pesa wakaipitisha. So pastor anataka kwamba parliament ibaki kuwa parliament, wala sio parliament ambayo inabebwa kwa vijipesa. Parliament ibaki kuwa parliament kama ile ya kipindi cha Raila Odinga alipokuwa bungeni, kipindi cha Martha Karua alipokuwa bungeni, kipindi cha James Orengo alipokuwa bungeni. Walikuwa wanasimama wanaiambia serikali ya Moi, hapa mmekosea, hapa mmefanya vizuri, licha kwamba Bwana Moi alikuwa ni dikteta. Lakini sasa hivi wabunge wananunuliwa, wanachukuliwa hapa na pale. Swala la nne ambalo nimeweza kusikia pastor ameweza kulizungumza, by the way, pastor amezungumza maswala ambayo ni mazuri kabisa. Swala la nne na la mwisho ambalo ameweza kusema hapo, anataka tume ya mahakama iweze kusimama imara. Pastor amesema anataka tume ya mahakama iweze kusimama imara kama ile tume ya mahakama iliyokuwa inaongozwa naye Maraga. Maraga alikuwa anasema kitu kama amekataa, amekataa. Kama alikuwa anasema yes, yes. Yaani alikuwa anasimama na ukweli. Na ndio hii Pastor Reverend Timothy Ndambuki anasema kwamba majaji waweze kusimama kuwa majaji, wasije wakatishiwa na serikali kwamba fanya hivi, wasije wakatishiwa na serikali kwamba hapa mmeamua vibaya. Kama juzi Bwana Ruto aliweza kuwatishia majaji. Juzi wakapitisha kitu ambacho kinaitwa housing levy. So ile dictatorship iliweza kuwaogofya majaji, wakapitisha ile housing levy. Lakini ingekuwa ni kipindi cha Maraga, hata wangetishiwa. Maraga hakukuwa anatishika, anataka ukweli usimame kuwa ukweli na ubaya usimame kuwa ubaya. So hayo mambo ndio pastor ameweza kusema kwamba mahakama ibaki kuwa mahakama, sio mahakama ambayo inanunuliwa, sio mahakama ambayo inahongwa. Na nielewe mtazamaji wangu, masuala mane muhimu. Swala la kwanza umeweza kusikia overtaxation ambayo inafukuza investors. Swala la pili corruption, mahala ambapo KRA inakusanya pesa lakini pesa zinatumika vibaya. Parliament isimame kuwa parliament, judiciary iweze kusimama kuwa judiciary. Je, wazo lako mtazamaji ni lipi? Sitaki nisungumze mengi. Wazo lako ni lipi? Ungeambia nini Bwana Ruto baada ya ujumbe huu kuweza kutoka katika makanisa ambayo yalikuwa na muunga hapa nchini? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.